Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ambao ulipenda kuichagua na kuweza kuwa ni sehemu pekee ambao utakuwa ukiweza kupata habari. Najua ni chaneli yako pendwa moja tu ya kimichezo Tanzania ambao ungependa kuweza kuwa nayo siku zote, ni chaneli pendwa kabisa ya Winner Media. Tafadhali ili uendelee kuwa karibu na sisi na kuendelea kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 muda wote unakuwa unaweza kuzipata, ni kuweza kuichagua Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kuhabarika kwa kuweza kupata taarifa zetu ndani na nje ya Tanzania unapokuwepo sehemu yoyote, ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe wa notification ukiweza kukwambia kwamba kuna taarifa mpya imeingia, nayo bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuendelea kuwa karibu na sisi na kupata taarifa zetu wakati wowote. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, niachia hapo katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia juu ya kile ambacho tumeweza kukizungumza kwa wakati huu, juu ya kile ambacho nakwenda kukupa taarifa kwa wakati huu. Unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka imemalizika, kombe la FA yani CRB Cup Federation imemalizika, ambapo wananchi wameweza kufurahi kweli kweli baada ya kuweza kuchukua taji ama kombe jipya la CRDB baada ya kufanikiwa kuweza kuwafunga Azam FC katika mikwaju ya penalty baada ya kutoka sare dakika 90 pasipokuwa na ushindi wa aina yoyote kwa upande wowote, ambapo uliweza kushuhudia Yanga wakiweza kutoka sare na Azam, lakini kwa upande wa mapenati Yanga akaondoka ni kinara. Kwa hiyo bingwa mara tatu mfululizo katika kombe hili la hapa nazungumzia la FA, lakini itakuwa ni kombe la kwanza jipya kwa upande wa Yanga kwa sababu ya mdhamini kubadilika ambaye ni CRDB, ambapo awali alikuwa ni Azam alikuwa Azam Federation Cup kama tulivyokuwa tukiweza kufahamu. Sasa unafahamu ya kwamba hapa katikati story ni nyingi kweli kweli, na story zitazidi kuwa nyingi kweli kweli kwa sababu ya kile ambacho alichokifanya mchezaji wa klabu ya Azam FC huku akiwa ameweza kuwanyoshea kidole kama unavyoweza kuona hapo katika skrini yako. Nikiweza kukusogezea picha ya Feisal kwa karibu zaidi, ukiweza kuiona akiweza kuwanyoshea mashabiki wa klabu ya Young African kidole ya kwamba yeye anataka asikilizwe, kwamba wakae kimya kabisa wasizungumze chochote juu ya kile ambacho aliweza kukifanya kwenye mkwaju wa penalty baada ya kuweza kufanikiwa kufunga lile goli. Hapa nazungumzia Fei Toto akaweza kunyoosha kidole akionyesha ya kwamba pengine kwamba wale hawakustahili kabisa kumpigia kelele. Sasa issue imekuja kuwa kubwa zaidi mpaka Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African ambaye alikuwa Simba zamani, Haji Sunday Manara ameweza kuandika juu ya tukio la Feisal kwa kile ambacho alichokifanya. Anasema kwamba haya sasa kiko wapi? Makombe ilikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ilishazoea kubeba mataji kama haya, uliyabeba sana hadi ukafanana nayo, ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote. Haya kiko wapi? Ukakubali kuingiza Chaka na Manduza na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe, wakakudanganya na ukawaamini. Haya kiko wapi? Imagine jana ulisubutu hadi midomo baada hapa nasema kwamba imagine jana ulituziba hadi midomo baada ya kufunga penati yako, ukujipa hata subila matuta yaishe, unatuletea utoto wananchi, ukasusa hadi kuvaa medali yako, unasusa susa. Haya kiko wapi? Yanga ni kubwa sana Fei, usithubutu next time kushangilia hadi mechi iishe. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii, imeundwa ili ishinde na kushinda na kushinda, ilivyowekwa kidole tu.
Ulivyoweka kidole tu kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchuro mkubwa kwa wananchi. Pole dogo, next time uwe na heshima na adabu kwa Young African. Haya kiko wapi? Aliandika Bwana Haji Sunday Manara. Tukipitia comment za mashabiki ambao wameweza kuandika juu ya kile ambacho alichokifanya Feisal, wengi wanaandika kiko wapi. Huyu anaitwa Victor Bareta anasema kwamba haya kiko wapi Fei. Stefan John anasema kwamba kwisha habari yake. Unaona kwamba anaitwa William Sakarika anasema kwamba alitukana mamba kabla hajavuka mto. Frenki Baijuki anasema kwamba umechagua fungu la kukosa, endelea kukosa. Dube kaishastuka, wewe umedanganyiwa mama yako kupewa kazi Azam, endelea kushika kichwa huko. Huo ndo mwanzo, utaishia kushika kichwa mwanzo mwisho. Kwa hiyo ukiendelea kutizama comment nyingine zinasema kwamba hapa kafungiwa, sijui akifunguliwa Manara itakuwaje? Yaani kwamba alichokisema Manara kwamba hapa tu kafungiwa, akifunguliwa itakuwaje? Ramazani Salum anasema kwamba dogo anajipa pressure kutaka kushindana na mashabiki wa Yanga. Mayele alileta utoto akapewa za uso, saizi katuliza komwe lake, bado huyu watu walimkalia kimya, maana ni omboi na analeta mambo ya tofauti. Clara Gasman anasema kwamba kwanza mechi ingeisha mapema tu, maana tuliwakosa kosa sana. Yule kipa wasimwache aondoke, klabu bingwa atawasaidia. Hapa anazungumzia golikipa yule wa klabu ya Azam FC ambaye ni golikipa wa Al Merrikh, Mohamed Mustafa amemaliza mkataba wake na yeye kwa usiku wa jana huo, ambapo alikuwa kwa mkopo wa miezi 6 katika klabu ya Azam FC. Azam FC wamevutiwa na kiwango alichokionyesha na kutaka kumnunua. Klabu ya Al Merrikh imewaambia Azam FC kuwa inamhitaji kipa wao kuelekea msimu mpya ambapo klabu hiyo kutoka nchini Sudan itashiriki ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu ya nchini Mauritania. Mazungumzo yanaendelea, Mustafa akiwa ligi kuu amecheza game 16 akiwa na clean sheet 8 mpaka sasa katika mikono yake. Kwa hiyo unaweza kuona shuhuda mkubwa sana hichi kinachoendelea. Wafuatao panga linapita nao ni Metacha Mnata, Skudu Makudubela, Augustine Okrah, Zawadi Mauya, Joyce Lomalisa ambao wana asilimia, yani 100% ni Metacha Mnata, Skudu Makudubela, Augustine Okrah, Zawadi Mauya, Joyce Lomalisa. Ambao kuachwa ni 70% ni Gift Fred, Kennedy Musonda ambapo na Joseph Guede. Lakini hapo kwa Kennedy Musonda inaelezwa kwamba pengine deal linaweza likafanyika kati yake yeye na Kizumbi kutoka kule hapa nazungumzia Congo. Wakala wa Aziz Ki na Pacome Zouzoua Zambro na yeye pia alikuwepo katika kusherehekea ubingwa wa klabu ya Young African. Tusubiri kuweza kuona ni kipi kitakachojiri katika haya ambayo yanaendelea sasa hivi baada ya fainali hizo kuweza kumalizika. Usajili unasomeka vipi kwa upande wa Young African?